Guys, saseni, hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, make sure umesubscribe, umecomment, umelike na umeturn on the notification bell. So guys, leo nafanyia video huku juu. You can see niko juu. Kuna kitu nataka kuwaonyesha cause we to me is a good news. Kwangu ni good good news nataka kuwaonyesha. Okay? Acha nigeuze kamera. So guys, few months ago nilifanyanga video about hii familia wa Uganda wanaishingi hapa. Hao you can see mtoto hapo akitoka. Hii familia yenye inaishingi hapa, mama yao alikuwa kadama, then akazaa na Mwarabu, then akakataliwa kutoka huku. So as guys you can see hapo amekubaliwa. Hii kelele ya Halima I guess imesaidia pakubwa sana. To me na feel niko like ni good news to me cause naona. So guys, kwa njia moja ama ingine, hizo ni viti ziko hapo nje. Like wanatupa vitu, wanatoa vitu, mwishowe wakuja wazitupe hapa nje. I think wanatupa usiku cause wanatoka sijui ni kesho usiku ndio wanaweza toka. So I guess wanangoja leo jioni watupe hizo vitu hapo nje. Naona wamezitoatoa nje eh. Jana niliona tu manguo wamefua, manguo zilikuwa zimejaa huko nje. Like nimefurahia tu kujua wanatoka. So guys, makelele ya Halima imesaidia Waganda pakubwa sana sana. Hii kelele ya Halima naona imesaidia Waganda pakubwa sana. Kelele ya Halima naona imesaidia Waganda sana cause mnaweza ona kwa hiyo boma kuna viti nje. Kuna viti nje na ukiangalia vizuri wanatoa vitu nje. Acha watoke. Wanatoa vitu nje na wanatoa vitu kutupa because wamekubaliwa kutoka Saudi. Wamekubaliwa kutoka Saudi. Jana usiku niliongea na mamake nikienda kutupa takataka cause tunatupanga takataka hapo. So jana usiku niliongea na mamake akaniambia that wameruhusiwa kutoka Saudi nao anaweza rudi Uganda na watoto wake. Acha atoke nje. Hizo ni vitu wamepanga hapo nje. Hizo ni vitu like vitu zao zote ziko nje. Wana plan kutupa vitu manake ameruhusiwa kutoka Saudi and kwangu ni good news sana sana. Nimefurahia kama huyu mwanamke amekubaliwa kutoka Saudi. So guys, vile Waganda wamekuja pamoja wakapiga kelele, mi naona kelele zao zimesaidia pakubwa sana. Naona kelele ya Halima imesaidia, like vile Waganda wamekuja kusomea hao Waarabu, naona hiyo kelele yao imesaidia pakubwa manake watu Waganda wengi ni kama wamesaidika kwa hiyo kelele. Huyu mwanamke alikuwa amekaa huku Saudi sana sana. Wenye mlikuwa mnafuatilia video zangu kwa hiyo account ingine, kwa hiyo channel ingine, mnakumbuka nilifanyanga video nikielezea story ya huyu mwanamke vile alizaa na then amekataliwa kutoka huku juu ako na watoto wawili wa Mwarabu, then pia anaishi na rafiki yake ako na pia mtoto mmoja. So kwa hiyo nyumba wanaishi watoto watatu wa Mwarabu na wamekaa huku sana, si eti ni juzi, wamekaa huku sana juu ni watoto wakubwa, kijana mkubwa, kijana I guess anaelekea 12 ama 13 years, then ka last born kijana ni wa mwanamke mmoja, mwanamke mmoja ako na kijana peke yake, then kuna mwingine ako na kijana na kasichana, ni tudogo, kasichana kako hapo 4 years, 5 years. So walikuwa wamekataliwa kutoka huku kabisa, and juu ya hii makelele ya Halima ameruhusiwa kutoka. So I think Waganda wamesaidia and guys, huku Saudi hakuna kitu ingine itasaidia, manake government zetu pia ndio wanatuleta huku Saudi. I guess nyinyi wa Kenya mmeona juzi Moses Kuria akiconfess that yeye ni one of wale wanaletanga wasichana Saudi na yet hajawahi saidia. Hizo maagency zote zinakuanga zimesimamiwa na wakubwa. So I guess ni sisi wenye tuko huku to behave na tukuje pamoja tupige makelele social media hadi tukuwe tunasaidika. Hata wale makemboi wetu wa Kenya wamekwama huku, sisi wa Kenya tukikuja pamoja tupige pige makelele social media, au kemboi watasaidika. Kama ni wale wenye wamefungwa huku Saudi, like wale waliekelewa makosa wakafungwa, tukikuja pamoja sisi Wakenya tupige kelele watasaidika. Kama ni wale wako mahospitali, tukikuja pamoja tupige makelele wataachiliwa. Maanake kuna watu wengi Wakenya wengi wamekwama sana huku Saudi, si kwa ofisi, si kwa polisi, si deportation, si wapi, wako wengi sana. Pia kuna kemboi wetu wamezalia huku Saudi na imeshindikana watatoka huku nje. So guys, if we come together Kama tutaacha hii story ya kujudge, judge, I know some of us, mimi nikiwa one of them, tunakimbilianga kujudge. Cause as for me, nikiona Kemboi amezaa, mimi huwa namjudge kwanza. First of all na kujudge kwanza kama wewe ni Kemboi na umezaa, okay, na kujudge. Hiyo ni lazima. But guys, itabidi tuache hiyo kujudge kwanza, to make noise. Tukisema tukuje pamoja vile Waganda wamekuja pamoja, hakuna Mkenya atakuwa anatesekea hii Saudi. Kama huyu mwanamke ameruhusiwa kutoka huku na mtoto wa Kiarabu na tunajua watoto wa Waarabu hawatokangi huku, then anything can happen. Anything can happen if we come together to make noise. Tupige makelele, tupige makelele, kitu inaweza fanyika. Huyu mwanamke amenipea namba yake, inshallah akirudi kwao, akirudi Uganda next week ama next week but one, nitamleta live, tutaongea na yeye awaelezee struggles amepitia huku hii country ya Wafilisti, wakawa kama wamekataa atoke huku. Na huyu ujue ni mtu akwangi social media, so huyu ni mwanamke akwangi TikTok, I guess anajua tu WhatsApp na Imo, hakwangi kwa any social media platform, hakwangi. But hii kelele Waganda wamepiga, hii kuita Waarabu hapo wa live wanawasomea, hiyo kitu imesaidia, manake amekubaliwa kuenda. Juu mimi aliniambia jana papers zake za kutoka huku zimetoka, za kutoka Saudi zimetoka. So guys, Wakenya, hebu tukuje pamoja. Hii mambo ya kunyongesha wanaume live, mambo ya kuenda kumisbehave live, kuoneshananga sijui mamili zetu, tunafaa tuache and then we come together ndo tuweze kusaidika. If sisi Wakenya tuta come together tutasaidika guys, cause mimi niko hapa nilikuwa naona life hao watu walikuwa wanaishi, hao watoto walikuwa wanaishi kama chokola. I did a video mkawaona wakiokota vitu. Hao watoto walikuwa wanaishi kama chokola, and if wameruhusiwa kutoka huku then tunaweza fanya mambo mingi sana kwa hizi social media. Tukikuja pamoja tu kupiga makelele, kupiga, tukuwe na umoja hivi. I'm telling you guys, hakuna Mkenya atatesekea hizi nchi za Waarabu. Hakuna Mkenya atatesekea hizi nchi za Waarabu. So guys, if wewe ni Mkenya, you are out there, uko huku Saudi mazi, hebu tujaribu tukuje pamoja, tupige makelele because of our sisters Kemboi, our sisters wenye wako deportation, wenye wamefungwa, wenye wanatesekea kwa maofisi, wenye wamepotea hawajulikani wako wapi. We have to come together because of them, for them, like tujaribu kutetea one another, tuone kama tutasaidika. Cause kama ni government hiyo nayo tu cancel. Kama ni government zetu hakuna kitu watafanya guys. Nani hajaona vile inaitwa nani, Moses Kuria, hiyo story alifanya akisema eti yeye ako yes analetanga wasichana huku, na yeye kwanza ni mkubwa. Na guys, tunajua wengi sana kina Jimmy Gait, kina nani, and you guys, tunafaa kuacha kitu moja. Tukiona mtu politicians amekuja hii Saudi, tuache kusherekea, tuache kusherekea kabisa juu huyo politician amekuja huku kwa biashara zake. Anaweza kuwa amekuja kuongezewa kampuni ya kuleta wasichana, maybe amekuja kusign contract ya yeye kuleta wasichana kwa kampuni mpya, maybe amekuja kurenew madocument zake za kuleta wasichana, na sisi tuko hapa tukifurahia eti tumekuja kutetewa. Hakuna kitu kama hiyo. Hebu tufunguke macho wanawake wa Kenya tuko Gulf, wa Kenya tuko hii Saudi, tufunguke macho. If umeona Alfred Mutua akikuja huku aongelelee chang'aa, we jua ashaenda akarenew ma contract zake, ameenda kwa maofisi wakaongea zenye wameongea, alikuwa amekuja biashara zake. Maybe hata alikuwa amekuja kuchukua oda mpya kwa kampuni ya kuleta wasichana. Hey, alikuwa amekuja kuchukua oda ya kuleta watu. So guys, to come together because Wakenya wanatesekea hii Saudi sana. Leo asubuhi nimepata story ya Dema akiniambia jamaa sijui ni brother yake ama ni boyfriend wake, jana sijui kulifanyika aje akakosana na watu kwa kazi, lakini leo asubuhi amejipata ako desert. Aliachwa tu na simu moja. Walienda sijui walimfanyia nini, walimwekea nini, wakaenda kumwacha desert. Nimechukua namba yake nikatumia mtu mwenye ako huko nje tuone kama atasaidika. Guys, ebu we come together. Wakenya tukue serious because tusipoongea tutazidi kutesekea hii Saudi. For now tunaona Waganda maybe kuna changes. Mimi vile nimeona huyu Muganda ameruhusiwa kutoka huku, nimejua kuna like kelele ya Waganda ilisaidia. Hebu tuongee na sisi kelele yetu isaidie. Wenzetu waache kutesekea Saudi, si ndio guys? Thank you so much for watching. Make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. Bye.